Na unajua they were related. Na kujua hivyo wakajua sasa hii decree ya kuua, ya kumaliza Wayahudi wote lazima itiliwe maanani, and every Jew lazima amalizwe. Na sasa chapter 4, Biblia inasema ya kwamba Mordekai alipo, wacha tusome kidogo. When Mordecai, Esther chapter 4 verse 1, when Mordecai learned about all that had been done, he tore his clothes, put on barkcloth and ashes, and went out into the city, crying with a loud and bitter wail. Crying aloud and bitter wail. He went as far as the gate of the palace, for no one was allowed to enter the palace gate while wearing clothes of mourning. And as news of the king's decree reached all the provinces, there was great mourning among the Jews. They fasted, wept, and wailed, and people lay in bark and ashes. When Queen Esther's maids and eunuchs came and told her about Mordecai, she was deeply distressed. She sent clothing to him to replace the burning, but he refused it. Then Esther sent for Hathach, one of his king's eunuchs, who had been appointed as her attendant. She ordered him to go to Mordecai and find out what was troubling him and why he was mourning. So Hathach went out to Mordecai in the square in front of the palace gate. Mordecai told him the whole story, including the exact amount of money Haman had promised to pay into the royal treasury for the destruction of the Jews. Mordecai gave Hathach a copy of the decree issued in Susa that called for the death of all Jews. He asked Hathach to show it to Esther and explain the situation to her. He also asked Hathach to direct her to go to the king to beg for mercy and plead for her people. So Hathach returned to Esther with Mordecai's message. Then Esther, ningetaka to note hivi, verse 10. Then Esther told Hathach to go back and relay this message to Mordecai. All the king's officials and even people in the provinces know that anyone who appears before the king in his inner court without being invited is doomed to die unless the king holds out his scepter. And the king has not called me to come to him for 30 days. So Hathach gave this message to Mordecai. Mordecai sent this reply to Esther: "Don't think for a moment that because you are in the palace, you will escape when all other Jews are killed. If you keep quiet at a time like this, deliverance and relief for the Jews will arise from some other place, but you and your relatives will die. Who knows if perhaps you are made queen for such a time as this?" Then Esther sent this reply to Mordecai: "Go gather together all the Jews at Shushan and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. My maids and I will do the same. And then, though it is against the law, I'll go in and see the king. If I must die, I must die." So Mordecai went away and did everything as Esther had ordered. Sikuwa nataka tusome chapter yote, lakini ni vyema tuisome. So this is what happened. Mordecai akatumania Esther because yeye hangeingia kwa mfalme. Biblia inatuambia that he went as far as at the gate, ni sababu hakuwa na ruhusa ya kuingia. Na kile tunajifundisha, wapendwa, hapa, and I would like us to note down, if you are noting down, that Mordecai had limitations for entering into the palace. That Mordecai had limitations for entering into the palace. But his actions plus the actions of the rest paved way for them. You can paraphrase in your own words ya kwamba Mordecai, even Esther herself, they didn't have access. Okay, Mordecai hakuwa na access ya kuingia ndani. Biblia inatuambia alifika tu kwa mlango. Pia Esther hakuwa na access ya kuingia kwa mfalme. Sababu hapo tumesoma hungeingia kwa mfalme hivi hivi kama mfalme hangekuita. Na kwa hivyo Esther pia was not allowed.
There was a physical barrier. Ni sababu ilikuwa sheria ya kwamba wewe hautaingia kwa mfalme ovyo ovyo, na hii kitu ilikuwa law. Ungeenda tu uingie tu, hata wa leo huwezi kutoka from nowhere ati useme unataka kwenda kuona President Uhuru. There are protocols to be followed. Na kwa hivyo Mordecai had understood about the role of protocol. He went through Esther. Naye Esther akajua hata mimi sijaruhusiwa kuingia kwa mfalme, na kwa hivyo lazima nifanye kitu. Na kwa hivyo wakati ule alirudisha jibu kwa Mordekai. Mordekai naye akamwambia, usifikirie kwamba utaokoka, hata wewe tukiangamizwa na wewe pia utafanya nini? Utaangamia. Na kwa hivyo Esther akatumana, akaambia Mordekai, basi enda mobilize watu, muombe kwa siku 3, mimi na maid zangu pia tutafanya nini? Tutaomba. Na kwa hivyo ndio tunasema this physical barrier that was there, ya kwamba Esther hangeingia wakati ule hao watumishi wa Mungu walifunga kwa siku 3. Biblia inasema wakati ule Esther aliingia katika nini la mfalme. The king stood na akamruhusu sasa kuingia. Ni sababu hii sheria imevunjwa na maombi. Haleluya. Na ndiposa tunasema there are physical barriers in our lives yenye hatutaondoa tu na kujaribu kwetu, yenye hatutaondoa tu na ujuzi wetu, lakini sitaondoka tu wakati ule tutajua siri, na ndio siri ya kufanya nini? Na ya kuomba. So what we are saying is that the Mordecai's response to Esther is a proof that we require to be steady and tough as we fight. Hallelujah. Can I read that again? Mordecai's response to Esther is a proof that we require to be steady and tough as we fight. Tuko pamoja? Mordecai's response to Esther is a proof that we require to be steady as we fight. Ni sababu Mordekai hakusushwa ya kwamba Esther ni mfalme na amemjibu. Alimwambia hapana, ukikosa kufanya jambo hata wewe utafanya nini? Utaangamia. Na so this bring a clear picture to us, vile Biblia inasema that the kingdom of God suffereth violence and the violence shall take it by force. Mordekai angenyamaza. Mordekai hangenyamaza, wapendwa, because he knew ya kwamba kunyamaza kwake inamaanisha kuangamiza kwa nini? Kwa Wayahudi. Do you know Esther by this particular time, hata kama alikuwa amepata degree, ye Esther hakuwa kabisa kabisa na the real information. Ukumbuke Mordekai wameendanisha na Haman. So even Haman, hii decree ikitolewa, Mordekai alikuwa na hii uzito. Na kwa hivyo hata alipojibiwa na Esther, hangenyamaza tu aseme okay, king amesema, queen amesema, wacha tu hangejibu. Unajua, kama hakuwa determined angesema tu okay, it's okay, wacha tungoje wakati wa kufanya nini, wa kumalizwa. Lakini ni sababu alikuwa determined. Na utaona katika chapter 10 imesemekana Mordekai alikuja kutambuliwa ni sababu yeye alikuwa na roho ya kusaidia watu. So what we are saying, saints, ni ya kwamba Mordekai hange relax akijua ni nini imengojea Wayahudi, na ndiposa anafanya nini? Anajibu nani? Anajibu Esther. So we have just said that the kingdom of God suffereth violence, and the violence shall be taken by force. Because the devil is not ready to release our blessings. Hii ndio tunastahili kujua ya kwamba katika hii walk, in our walk in faith, the enemy will not just release anything that belongs to us. We must fight for it. Praise the name of the Lord. We must fight for what we need to take in the kingdom of God. Because if we don't fight, the enemy will have an upper hand. Na hakuna kitu tutashika katika maisha yetu. Something else is that we should learn to be of help to the needy when time dictates or when situations arises. Esther had not seen the need for help, but her eyes got opened after the rebuke. Tulikuwa tumesema hivyo. Esther ni sababu hakuwa na kiini kabisa na hakuwa na root ya hii decree, angelengalenga. Lakini Mordekai alisimama. Na ndiposa Esther saa hii alikuwa anajibu. Do you know kama Esther Mungu hangemsaidia, angerelax tu akiwa kwa palace na akose kuintervene na ile situation ilikuwa. Na kwa hivyo Tunaonyeshwa hapa ni ya kwamba wakati ule we are in a position to help, let us help. Hallelujah. Biblia inatuambia we mind the business of each other, especially us who are in the household of faith. Ni kumaanisha hivi wapendwa, you can see me with a certain problem. I can see you with a certain problem. And badala ya kuenda nikiongea juu yake, kama nitaweza, wacha nikusaidie. Kama unaweza, saidia huyo mtu ako na hilo shida. Haleluya. Ni sababu unapomsaidia Bwana anaona na utamtoa katika shida fulani. Lakini ile shida tuko nayo katika ulimwengu this particular day ni ya kwamba ninaona niko na shida, ninaona uko na shida, na badala ya niingilie kati nikusaidie utoke katika hiyo shida, binadamu huwa tunaanza kuongea, na kuongea kwingi kumeharibu mambo, because when you talk about me instead of praying, hiyo mambo inaendelea ikiharibika. Na kwa hivyo Esther aliona hii jambo after a second rebuke. So what you are saying, saints, ni ya kwamba